Ukiona kuna mahala ugomvi mahala popote, ujue kuna wezi. Sasa wezi anapoiba na kukimbilia kwenye vyama fulani, hii ndio kuna kwa hatari. Sisi tulianzisha TANU ambayo ndio ikaja kwa CCM baadaye, tunaona sasa hivi wamekimbilia, wezi wengi wamekimbilia kwenye Chama cha Mapinduzi, which is very bad. Ni mbaya sana. Mtu akitaka jambo lolote kufanya jambo ovu anakimbilia kwenye chama. Inatutesa wenye chama. Inatutesa wenye chama. Kwa unakuta kwamba kila wanamwaibisha. Hata huyo mama mimi ningemwambia ni vizuri amekaa kimya, lakini wenzake wanaozunguka humo ndio wanamchonganisha na wananchi, kwa sababu wanazungumza hovyo. Mwingine anasema hao wapumbavu, mwingine anasema wanacheka cheka hovyo. Si msikia pale, mwingine anasema wanaopinga nini na nini ni wapumbavu. Wapumbavu watu wanaokupigia kura, unauma kidole kinachokuweka chakula mdomoni, nani mpumbavu sasa? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana vijana, tunapigania wazazi wetu sisi walikufa kwa ajili yetu sisi, na sisi tutakufa kwa ajili yenu. Na kama atatupiga kama akina chifu watampiga, mimi babu yenu, chifu wenu, mtaanguka kama mti. Sitapiga magoti, sitapiga magoti. Na nyie naomba vijana, mnapopigwa msipigwe kwa mwanguka kwa kupiga magoti, hapana, anguka kama mti tu. Kwa sababu sasa hivi mnachopigania, nchi yote ulimwenguni wanapigania ardhi na uchumi. Lazima mjue, hata mnaosoma Biblia, mnaosoma Quran, Israel na Palestina ni nini? Ni ardhi. Tumekwenda vitani Uganda na ardhi. Alright? Sasa wewe unakuja kumpa mtu ardhi unasema oh, anapita tu. Hatutaki watu wa kupita pita. Hatutaki watu wa ardhi hii watunze, itunze ije ipate na vijana wenu. Sasa anasema oh, sijui hiki haki hiki. Tunasema kama watu wanaiba bandarini, mnaibisha jina letu. Kwa sababu sisi tuliokaa nje huko, unakuta unapopita na begi lako Mtanzania, hawakucheki. Hawakucheki. Wanakucheki, yeah, kipindi chetu sasa how is President Nyerere? Leo wanasema tunabadilisha mmiliki wa bandari kwa sababu kuna wezi. Wewe unaambia nchi nzima kwamba ni wezi, wakati sisi tuko Afrika Kusini, tuko Malawi, tuko London, tuko Amerika. Unaambia watu wako wezi, tunabadilisha hiki kwa sababu wanaiba. Nani aliyeweka wanaiba? Nani aliyeweka wanaiba? Kwa mimi nawaomba tu, lolote litakalotokea tutaangalia mahala pa kupita, lakini hatuna sababu ya kususpect kwamba kutatokea kitu chochote. Mawakili wangu wamejieleza vizuri na nini. Nimemwona na kaka yangu, wewe ni kaka yangu eh? Huyu nani Mwakajoka. Sikuwa nakufahamu. Mimi ni mdogo kuliko nyinyi, isipokuwa sasa nakula bila ratiba. Kwa hiyo mimi nawaomba hili swala jamani, mliondoe kisiasa, mliondoe kidini. Sisi wengine wote ni kama pilau. Pilau si inachanganyika vitu vyote. Tanzania ni watu wote. Hakuna mtu ambaye hakuwahi kutongoza mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ni Mkristo. Hakuoa mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ni Mkristo. Sasa leo wanatuondoa kwenye hoja, mara waseme ya Chadema. Nikamwambia ya Chadema, basi mna bahati Chadema kwa sababu fullback wenu CCM amekamata mpira golini, nitakuwa penalty kuelekea kwenu. Si wanamsifia Chadema tu. Wanakamata penalty bwana. Mwakajoka, umeona wanakuleta mambo. Wanakamata penalty. Hili mliache, mliache sisi vijana tuache tuondoe kwenye hoja, watupeleke kwenye nini? Watupeleke kwenye ujanja janja. Tunawajua. Na tunaomba waheshimiwa, na mimi nawashukuru, nimeongea sana. Nimeongea sana, lakini msio mkaniita mzee, mseme brother, how are you?
Mapambano haya sio mapambano ya kina Lusako peke yao, wala sio mapambano ya kina ndugu zetu akina Philip Mwakilima na kina Mwabukusi peke yao. Ni mapambano ya Watanzania wote kwa ujumla. Na hawa ndugu zetu ambao wako mstari wa mbele, kesi hii ni kwamba sio kwamba labda ni inawahusu wao binafsi. Wao wametangulia mbele tu, lakini wanawakilisha Watanzania wote kwa ujumla. Kwa wito wangu mimi ni kwamba wote ambao wanataka kweli tupambane kwa ajili ya rasilimali za taifa letu, kesho wahudhurie kwa wingi sana, na siku zinazokuja wahudhurie kwa wingi sana, kwa sababu kesi hii sio kesi ya kwamba labda Lusako amekamatwa amewekwa wapi au nani kawekwa wapi. Ni swala la kupambania rasilimali zetu, ni swala la kupambania bandari zetu, na bandari zetu zikiondoka, maana yake mwisho wa siku inawezekana kabisa kwamba tukakosa, serikali ikakosa pesa kwa ajili ya kuajiri walimu, kwa ajili ya madaktari, kwa sababu bandari ni lango la fedha. Kwa hiyo ni wito wangu ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba Watanzania wote ambao wako maeneo ya Mbeya na maeneo ya Songwe na maeneo ya jirani, sio dhambi wakaendelea kuwaunga mkono mawakili wetu, wakaendelea kuchangia chochote, lakini pia wakaja mahakamani.
Tutapambana mahakamani, tutapambana kwenye mikutano ya hadhara na njia nyingine zozote zile ambazo zinaruhusiwa kikatiba, ikiwepo maandamano, kwa sababu nayo kikatiba maandamano sio dhambi, yameruhusiwa kikatiba, ili mradi tu muweze kufuata utaratibu wa kufanya maandamano hayo. Kwa njia zote ambazo zinatakiwa tutazitumia. Baada ya kuzungumza ndugu zangu, mimi nisichukulie muda mwingi sana. Tunawashukuruni sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Katiba ndio imevunjwa na rais alishasema kwamba mimi niko tayari tuje mezani tukae. Mimi niliona tu mahakama ingetupilia mbali ili shauri zeni tungeenda kukaa vizuri, wangeenda kukaa mezani na rais ili mradi kuangalia vitu gani viongezwe, vitu gani vipunguzwe. Hivyo hivyo nikiongezea, mkataba huu wa bandari una manufaa mengi sana kwa taifa. Lakini pia tunasema kwenye manufaa hapakosekani, tunasema mapungufu. Sehemu ambayo imepungukiwa, niliona kwamba hawa watu ambao wanaona kwamba kuna mapungufu waende wakakae vizuri na rais ili mradi tutafute suluhisho la kitaifa. Asanteni sana.